Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Baba, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Nina ushuhuda mbele za Bwana, nataka nimshukuru au nimshuhudie Yesu kwa ajili ya matendo makuu aliyonitendea. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Yesu wa mahali hapa, Yesu wa Kuhani Sila, ananipenda sana. Haleluya. Amenipenda kwa sababu ni mara nyingi huwa akiona vitu vikiwa nyumbani kwangu, vitu vya utabishaji, vitu ambavyo ni vya kichawi ambavyo vinawekwa na watesi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa mara ya kwanza kabisa mara ya kwanza kabisa mimi nilikuwa hapa ni sijawahi kukanyaga, lakini alikuwa kijana wangu wa kiume ndo alikuwa anaabudu hapa. Akiwa hapa kijana wangu kuhani wa Kristo akaona vitu kule nyumbani, akasema naona vitu vinavyotesa kule wazazi wako kwenye familia yako. Mimi nilikuwa ninaabudu mahali pengine. Alivyoniambia kijana wangu nikawa najiuliza, inakuwaje hivi vitu viwe huku lakini huko ninakuabudu wasioni? Nikawa naamini huku naamini huku siamini. Lakini baba akatuma kijana wangu, kijana wangu mwenyewe ndo aliyemtuma. Labda aliona huyu mama kwa sababu kuna mahali anaabudu, nikituma watumishi atahisi vitu vingine, ngoja nitume kijana wake mwenyewe. Akatuma kijana wangu mpaka nyumbani, akafika, akamwambia baba tuko nyumbani, tuko sebleni. Akasema ombeni, wakaomba, tukaomba. Akasema, akampigia simu, baba tumemaliza kuomba. Akasema ingia chumbani nyuma ya kabati. Akamuuliza chumbani kwa wazazi wako kuna kabati ya nguo? Akamwambia ndio. Akamwambia ingia kwenye kabati ya nguo, huko kuna vitu mtavikuta. Basi mimi ni kando wa kwanza kielele, ili kijana wangu asianze kuona, kwa sababu yeye kaanza kuabudu hapa, asije akawa analeta tu utamu ili mimi nisogee kuja kuabudu hapa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Nikamweka kijana wangu nyuma, mimi mwenyewe ndo nikasogea. Nilivyosogea nikakutana na kitu. Nilimshukuru sana Yesu wa mbinguni. Haleluya. Basi nikavutiwa, nikaona huyu mtumishi ni mtumishi ambaye ana kiu ya kusaidia watu. Haiwezekani kuhani mzima na kola yangu shingoni nalala na vitu chumbani na huku natumika. Hapana, ngoja na mimi nisogea, kuna mema mengi makubwa nitakayoyapata. Nikasogea mahali hapa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Lakini mara ya pili tena tukiwa tuko hapa kanisani Jumapili kama leo, baba alisema naona kuna vitu vinawekwa kule Manzese kwa Nerusigwe Maiga. Akainua tena hapa watumishi tukiwa hapa kanisani wote, familia nzima tuko hapa nyumbani, kulikuwa hakuna mtu. Akauliza kuna nani? Nadhani kuna watu mnakumbuka hiyo story. Wangapi wanakumbuka? Piga makofi mengi mbele za Yesu. Akatuma mtumishi wa Mungu pamoja na kijana wangu, wakaenda kile kitu wakakinyofoa. Kumbe kile kitu kilikuwa ni cha kuniaibisha, maana mahali walipokiweka ndipo anapopenda kutulia kukaa mme wangu. Kumbe walitaka wakiweka kile mme wangu anyaukie pale pale, alafu aseme Mungu wake anayemwabudu yuko wapi? Kwa Yesu wa Kuhani Sila hakuna kitakachotikisika. Haleluya. Nikiendelea kuabudu hapa na kumtumainia Bwana na kunyenyekea sana chini ya mkono wa Yesu wa Kuhani Sila, siku ya juzi ya Ijumaa kila mtu alikuwepo hapa. Hapa tulikuwa tunaombea habari ya mifupa mikavu kwenye kutoka mabondeni. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Baba akafundisha akafundisha, akasema naona kuna kitu kimetumwa hapa. Sasa tukawa tunashangaa shangaa. Akasema tusimame tuombe. Tukasimama tukaomba. Akasema wakina mama nyanyueni mapochi yenu. Tukanyanyua. Tulivyonyanyua mimi nimekaa hapa mbele. Akasema we mama, naona kwenye mkoba kuna kitu. Akasema we mama, nikabeba mkoba wangu kama mlivyoniona. Ngapi Ijumaa walikuwepo? Maana naongea vitu ambavyo watu waliviona. Nikanyanyua mkoba wangu mpaka hapa. Baba akasema mimina, nikamimina. Kumimina bonge la ilizi ikadondoka hapo kwenye madhabahu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Baba kuhani wa Kristo Kuhani Sila, ninakushukuru.
Amen.
Asante uwepo wako kwenye familia yangu.
Amen. Pigie Yesu makofi kwa ushuhuda mzuri. Makofi hayatoshi, ongeza tena makofi na vigelegele. Ukiwa kwenye wingu hili, hata watume nini, kitanaswa tu. Kitanaswa tu. Tatizo lako ni lile unazunguka. Mara leo uko Matembere 2, kesho uko Matembere 4, kesho Matembere 3. Ndio maana wanapata muda wa kukuminya. Tulia hapa hapa uone matendo ya Yesu. Simama hapa hapa uone miujiza.